Wafanyabiashara wadogo katika kituo cha daladala cha Malamba Mawili Mbezi Luis jijini Dar es Salaam wamelalamikia TANROADS kuondoa kwa nguvu katika maeneo yao ya biashara. Gwalugano Mwakalobo ametuandalia taarifa inayosoma kwako pia na Salehe Masud.
Akiwa ziarani mkoani Mwanza hivi karibuni, Rais John Pombe Magufuli aliagiza wafanyabiashara wadogo kutotozwa ushuru wala kubugudhiwa kutokana na kuwa na mtaji mdogo katika biashara zao. Wiki chache baadaye, wafanyabiashara wadogo katika kituo cha daladala cha Malamba Mawili jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha wakala wa barabara nchini TANROADS kudaiwa kuvamia sehemu zao za biashara kisha kuondoa vibanda vyao.
Hatimaye mpaka jana TANROADS tulikuwa nao, lakini hawajatuhusisha kwamba leo tuhame.
Kwa sababu kwamba taarifa kama wangetugaia sisi taarifa tungekuwa tunajua tunafanya nini, lakini hawajatoa taarifa, wamekuja usiku, wamechukua vitu vyetu.
Je, serikali ya mtaa wa Kwa Yusufu ina taarifa yoyote juu ya operesheni hiyo?
Kwa kweli nimeshangaa sana taarifa za kwamba soko limevamiwa usiku wa kuamkia leo. Kweli kwamba mimi sina taarifa yoyote.
Clouds TV imezungumza na Jane Emmanuel ambaye ni mkuu wa ulinzi wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ili kutolea ufafanuzi madai hayo.
Ile sehemu mnayoiongelea pale chini ni stendi ya mabasi ya kwenda Malamba Mawili na haipo rasmi kwa ajili ya biashara, na hatujawahi kutoa kibali cha mtu akafanya biashara pale.
Wafanya biashara hawana budi kutii sheria zilizowekwa na mamlaka zikitimiza wajibu wake itasaidia kupunguza migongano inayoweza kurudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi.